Kama unajua nataka nikujuze zaidi. Ramazan Kichuya unamjua?
Kichuya Shiza.
Ramazan Kichuya, mchezaji pekee kwenye historia ya mpira wetu nchini Tanzania alopiga kona afu ikaingia yenyewe.
Kichuya kona Yanga umo. Ya hiki.
Unamkumbuka huyo mchezaji?
Tali.
Unamkumbuka?
Namjua.
Huyu ni mwandamizi wa Simba Sport Club.
Ehe.
Si unanielewa vizuri bado?
Nakusikia?
Lakini kuna mchezaji mmoja anaitwa John Raphael Bocco, captain. Wakati Simba inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, yeye ndo captain wa timu Simba Sport Club.
Wa Simba. Na kocha pia shekwa kocha wa Simba ya vijana
Si unanielewa vizuri? Huyo ni nani huyo?
John Raphael.
John Raphael Bocco. Si unanielewa? Wenyewe wanamuita Adebayo. Na huyo wakati yuko Simba kwenye mechi zake 10 basi Yanga kaifunga mechi 7, mechi 6.
Simba wa pili huyo ndani ya JKT. Tunatia tiki. Ehe.
Sasa hiyo unanielewa vizuri?
Nakusikia?
Unanielewa vizuri bado? Lakini bado kuna mchezaji mwingine kipenzi cha wana Simba anaitwa Hassan Dilunga.
Ehe. Dilunga Master. HD.
Wakati kipindi kile Simba inaandika historia ya kwenda hatua ya robo finali ya kwenda makundi, Dilunga ndo anatengeneza bao Clatous Chota Chama na kwenda kuipeleka Simba hatua inayofuata.
HD huyo. Simba watatu huyo ndani ya JKT.
Yuko wapi huyo?
Yuko JKT. Tunatia tiki.
Lakini kuna midfield ya nchi, Hamisi Ndemla,
Ndemla. Mmoja kati ya kijana fundi kweli kweli machachari.
best midfield kwenye position yake.
Kapita Simba na Simba mashabiki walikuwa wanamuelewa kweli kweli, na alivyotoka baadhi ya mashabiki walisema huyu kwa nini atolewe huyu? Dilunga.
Si unaelewa vizuri?
Ndemla.
He is the best midfield. Hassan Dilunga, nani?
Ndemla.
Hamisi Ndemla. Mchezaji mzuri sana. Lakini yuko pale JKT.
Tiki ya nne hiyo kapita Msimbazi.
Si unaelewa bado? Bado kuna CEO wa wapi? JKT.
Jemedari Saidi.
Si unaelewa tiki?
Unataka usemaje?
Tia tiki.
Hapo kwa jemedari, hapo kwa jemedari unataka usemaje ndugu yangu Dosa?
Nimesema tia tiki.
Eh?
Tia tiki. Tiki la ngapi hilo?
Ya tano.
Ha?
Kwa hiyo hii ni tiki ya tano pia unataka useme.
Tiki la ngapi hilo?
Ya tano.
Hey.
Kwa hiyo unataka useme kwamba CEO wa JKT Tanzania na kiongozi wa wachambuzi kama ambavyo mheshimiwa mmoja waziri mmoja aliyekusema Tanzania Jemedari Saidi naye ni Simba.
Si unaelewa vizuri?
Kwa hiyo tiki ya tano hii.
Tiki la tano. Lakini bado kocha wao ni Simba. Bado afisa habari wa JKT Masau Bwire Simba.
Kwa hiyo si tiki ya saba hiyo na JKT.
Si unakumbuka sakata la kumtafuta msemaji wa Simba? Masau Bwire kutokana na tatisi yake ikamlinda kwa msemaji wa wapi? Simba. Lakini yeye ndio amepigwa chipo kwamba wewe ndio utakuja kuwa nafasi ya nani? Haji Manara.
Kwa hiyo utakusema kwamba JKT kama ni Simba, yani kama kuna Simba fanda JKT. Aboya.
Ndio maana nikasema moja ya mchezo ambao Yanga wanatakiwa kuutolea macho ni mchezo wa JKT. Kama itawapendeza viongozi, tuache hata kumfocus kumwangalia mchezo wa Simba wa tarehe 8, lakini kwanza tuiangalie hii. Matokeo yoyote ya negative tukiyapata dhidi ya JKT, fahamu fika, unajua sisi tunaenda kufanyaje kurudi tulipotoka.